Sawa, uko sawa. Okanga, ni aje?
Niko poa.
Uko fiti?
Yeah.
Nimekukuta umelala nini baada yako kutrend. By the way, una trend saizi number one kila pahali. Kwanza unajisikiaje?
Kwa trend kwa mazuri ama kwa mabaya?
Una trend kwa sababu ya KCP na una trend kwa sababu ya ulishikwa jana.
Mimi niko ndio nasikia mwili kama inakataa kidogo.
Kwani unajisikiaje?
I think ni hiyo baridi. Nasikia mwili yangu baridi kila mahali na kutetemeka.
Hebu kwanza niambie, kwa sababu hujanijibu, unajihisi aje wakati una trend namba moja Kenya mzima?
Hiyo ni kitu naweza sema ya kwamba Wakenya ndio wanajua ni nani ana trend. Mimi sijui.
Ni wewe nimekwambia, hata naweza kuonyesha saa hii tunafanya usiku.
Sasa mimi sijui ni nani ako kwa top ana trend.
Ni wewe of course.
Nikuonyesha mimi ni brand. Yeah.
Kutoka mtu wa chini ambaye hakuwa anajulikana, ambaye kwa sababu mara nyingi huwa unasema wewe ndio hustler, real hustler, ulikuwa umeparara na mambo mengi, watu walikuwa wanakudharau sana, mpaka saa hizi penye umefikia. Maisha yako unaonaje?
Maisha yangu naona inaendelea mzuri, lakini sasa polisi ndio wamenichokesha.
Kivipi?
DCI. Kila wakati unakujiwa, kila wakati unatishiwa. Na mimi pia wakati walinishika jana, walichukua simu zangu. So pia niliwaambia hiyo simu ambao wamekatalia, waende wachukue zile contact zote, wale wananipigianga wataniua, wametumwa na Ruto, wanatoka Eldoret, sijui watanifinya makende, sijui watafanya nini. Pia hao waende wachukue hizo nini zote wawatrack, washikwe.
We. Eh. Kama mtu hapo kwa ofisi.
Kwa sababu hakuna sheria mahali inasema mtu akiwa na makosa umpigie simu umtishie maisha.
Hapo kwa ofisi. Eh. Eh.
Mimi naelewa mtu akiwa na makosa anashikwa, anapelekwa kotini, kotini inachukua sheria.
Nasikia uko kwa bypass.
Yeah.
Nasikia uko kwa pikipiki.
Alright, ulishikwa aje kwanza?
Mimi nilikuwa naoga kwanza, wao DCI walinionyesha madharau. Kwa sababu najua mtu kama mimi watoto wangu kuona uchi yangu si mzuri. Na walinidhalilisha mbele ya watoto.
Habari yangu Gachagua.
Watoto kuona uchi yangu. But mnaweza fanya kitu mkifikiria ni mzuri, lakini hiyo kitu inakuja kuwarudia nyinyi wenyewe. Na pia ninaomba, kwa sababu hii ni mara ya pili nikishikwa, huwa nashikwa tu na Wakalenjin tupu. Sasa mimi sijui kabila ingine haiko hii Kenya ya kunishika mimi, ama ni Kalenjin wamepewa appointment. Hiyo ni kuonyesha kwamba hiyo ni ukabila kwanza. Kwa sababu kama ni kazi inafaa unachanganya, unaweka Mjaluo, Mkamba, hata Mluya ama Muoria, lakini gari mzima imejaa Wakalenjin. Hiyo ni kuonyesha wanakujanga na nia mbaya, but Mungu ako na mimi. Yeah.
Okay, kulingana na ile charge sheet ambayo tuliona, najua sio vizuri kuzungumza mambo ambayo yako kotini na nini, na ile video ambayo ina trend eti kwamba ulizungumza mambo mabaya kumhusu Rais Ruto. Kulingana na wewe, unahisi kwamba unafaa uombe msamaha labda kwa yale maneno ulitumia?
Kulingana na mimi, kwa mawazo yangu, mimi kwanza niliambia DCI jana, sijui maana ya stupid ni nini.
Wakenya kama uko sawa. Wakenya. Mimi Kenya.
Kwa sababu tunaona kama mtu Oscar Sudi, kuna wakati alisema, aliambia Raila, "Raila, you are very stupid, you are idiot."
Hujui stupid ulisoma? Kama nilivyo mtihani. Anaambia huyu jamaa anatumia stupid. Sasa akasema hajui stupid nini, kwani alikuwa mtihani?
So nikajua ni kitu simple inaweza tumika, kumbe ni kitu mbaya. So kulingana na mimi naweza sema, kwa sababu hiyo maneno yuko kwa koti, lawyer yako na pia jaji yako mwenye anasimamia hiyo kesi, hao wenyewe ndo wataruli. Siwezi omba msamaha kwa sababu tumeona viongozi wengi upande wa Kenya Kwanza wakitusi hata former president, hakuna mahali wamepelekwa.
Sheria madeni.
Tumeona Cosmo Choy Yule anachunga ng'ombe Amerika.
Mm.
Alitusi Mama Ngina sehemu za nyeti.
Mm.
Amekuwa hapa Kenya akasalimiana na nani? Na Ruto.
Mm.
Kuna mahali alipelekwa. Sasa mimi kusema tu, na mimi sikusema stupid, nilisema don't be.
Mm.
So wakakata, wakuweka yote. Nilisema don't be, kumaanisha usikue.
Mm. Mm.
Ulikuwa mwerevu lakini unaelekea sasa kuwa, unaona?
Kuwa mjinga.
Mhm.
Hiyo kitu hawakumalizia, waliikata.
Mm.
Nilisema don't be.
Mm.
Na wakakata wakaweka tu stupid peke yake.
Mm.
Nilisema don't be.
Mm.
Unajua mtu akiwa mwerevu alafu anaelekea kuwa mjinga, inafaa unamkataza usielekee hiyo njia.
Mm. Mm. Si labda hukuitoa vile inastahili, kwa sababu kwa hiyo video unaonekana umekasirika sana.
Usielekee kwa njia. Niliitoa mzuri. Nilikuwa nimejamu kwa sababu Ndindi Nyoro alikuwa ametusi Raila Odinga. Kimani Ichung'wah alikuwa ametusi Raila Odinga.
Kimani Ichung'wah.
So mimi niliuliza DCI, ni wapi sheria imesema ya kwamba sisi watu wa Azimio tukiongea tunashikwa, UDA wakiongea hawashikwi? Wameniambia aje? Ati wale wako kwa serikali, we uko upinzani, unaweza bishana aje na serikali? Kwa nikawauliza kuna sheria ambayo ina favor serikali na upinzani? Wakaniambia nikitaka nikose kushikwa niambie Raila Odinga anifungulie ofisi kama ya upinzani ndio nikuwe kwa sheria. Kamwambia already mimi ni mpinzani na oppose serikali.
Mm.
Sasa ofisi ya nini mnasema?
Mm.
Nikawauliza mbona nyinyi hamjai shika Raila Odinga?
Mm.
Wakaniambia huyo hatuwezi jaribu.
Mm.
Tunashika nyinyi samaki ndogo ndogo ndio mnamchocheanga na kuwa na nguvu.
Mm.
Alikuwa ameisha.
Mm.
Lakini nyinyi kuongea hiyo jacaranda tumeona amefura kichwa.
Mm.
Sasa nyinyi ndio tutadili na nyinyi. Nikamwambia haina shida. Sasa nyinyi kidili na sisi mtuue. Kwa sababu hata mtu ukitaka kuwa umaarufu kisiasa lazima ukuwe na watu nyuma yako. Na Raila Odinga sisi tuko nyuma yake. Si lazima aongee.
Mm.
Sisi ndio tunaongea kwa sababu Wakenya wanapitia maisha ngumu.
Mm.
After all hakuna kitu Raila Amolo Odinga anatafuta, yeye ako na kila kitu. Wakaniambia hawa hawawezi shika Raila Odinga na hakuna askari hii Kenya anaweza tumwa kwa Raila waende wamshike.
Mm.
Nikawauliza na Wajackoyah, at the same Wajackoyah, Eugene at the same.
Mm.
Sasa unawacha wale watu ambao unaweza wapiga faini ya milioni 10, unakuja kwa mtu unampiga faini 1,000. Hata taxi haijaongezeka, si bado tu imegwama pale. Si uende yule unampiga faini milioni 10 ndio sasa ushuru yake ikuwe juu.
Mm.
Wakaniambia hiyo ni hivyo tu.
Mm. Mhm. Alright, na labda mtatusamehea, kuna mtu anabisha. Labda nikuulize kwa sababu tumeona pia kuna watu ambao wamezungumza kama vile Dennis Itumbi ambaye amesema kwamba nadhani kulikuwa na issue ya channels ambazo zilikuwa zimeshare hiyo story, wenye hizo channels kuweza kukamatwa kwa sababu ni kama vile walichochea. Nikaona Dennis Itumbi alipost pale akasema hao bloggers au waandishi wa habari wanafaa wawachwe kwa sababu kuna ile sheria ya kujiexpress au mtu yani mtu ako free kuexpress maoni yake au hisia zake hata kama wewe ni mtangazaji. Na tukaona amesema kwamba yuko tayari hata kukulipia wakili ambaye atakusimamia kwenye kesi yako. Kwanza, wakati ambapo unaona mtu kama Dennis Itumbi anazungumza stori yako kwa njia hiyo, unajihisi vipi?
Mimi najua Dennis Itumbi ni mtu ambayo ni mtu wa sheria, anashughulika na media sana sana IT.
Ni mtu wa IT.
Na pia mimi nataka niambie zile media ndogo ambazo zinakuanga Jacaranda, lazima wakuwe na mtindo pia ya kupost video, kwa sababu